Niko na viongozi. Unajua tunaelekea kwenye masumbwi. Tunaelekea kwenye mechi ambayo inaleta utata na mechi ambayo ni kubwa ambayo Watanzania wengi wanaisubiria kwa hamu sana. Nipo na kiongozi mkubwa wa bondia. Pia ni kiongozi ambaye anatoka kwenye kambi ambayo ina mabondia wakali na mabondia ambao bila kuwazungumzia kwenye boxing tutakuwa hujaongea kuhusu boxing. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Kwa hiyo lakini naona mmeongozana na uongozi mkubwa wa Nakoz, team Nakoz.
Kwema kabisa. Timu Nakozi. Ndiyo.
Najua Nakoz kuna mabondia wakali, ila sasa hivi naona mmeamua kumpeleka Oscar. Nini Oscar maandalizi yake?
Tunachoshukuru bwana Oscar Richard anaendelea vizuri maandalizi yake na tumeshamaliza kama unavyojua siku za mwisho mpaka sasa hivi tumebakisha siku 3 za kuweza kuifanya hiyo kazi ya watu, na naamini kabisa siku ya tarehe 29 pale kwenye viwanja vya Kijitonyama pale Posta, huyo Tony Rashid sidhani kama anaweza kamaliza raundi 10. Sisi tunacho kama unavyojua sisi Nakozi huwa tunaga jambo dogo, tuna mabondia wakubwa wengi tu, kina Hussein Taba, kina Mfaume Mfaume, wakina Oscar Richard, kuna wakina Pius Mpenda na wengineo, huwa tunaga jambo dogo. Mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba huyu Tony Rashid ameyakanyaga. Sisi tumejiandaa vizuri, yani kwenda kwake South Africa sidhani kama amekimbia kipigo. Kipigo kiko pale pale. Yani kwenda kwake huko atakuwa amejichelewesha tu mwenyewe na kuja kujipotezea muda. Ila nataka niwahakikishie kwanza, ningependa kutoa shukrani kutoka kwa kiongozi wetu Robi One Farmers kwa kuweza kutudhamini na kutupa fulana za Oscar Richard. Kama mnaona tumependeza hivi, na nahakikishia na wewe pia umependeza.
Na mimi pia nimependeza bwana. Nimependeza bwana.
Haijalishi. Kama unavyojua bwana, maendeleo huwa yanaga chama. Wewe japokuwa sio timu Nakozi lakini umevaa kutokana na ubora wa fulana ambao jinsi ulivyoiona.
Ndio.
Mimi niwaambie tu ndugu zangu wajitokeze kwa wingi tu tarehe 29 pale katika viwanja vya Posta maeneo ya Kijitonyama. Timu Nakozi kama unavyojua tuna jambo dogo. Na kesho ndio siku yetu ya kupima. Kama unavyojua sisi ni wabunifu. Hakuna mtu ambaye asiyejua. Nakozi huwa sisi tukiamua kufanya letu huwa tunafanya.
Mmekuja na jambo gani sasa hivi kuna kupima?
Nisingependa kulizungumza kwa sababu hii ni surprise. Ukizungumza tunakuja na jambo fulani, tutakuwa tunawashtusha watu na wanakuwa wamekwisha jua nini kinachoendelea.
Tuliona Oscar kati mechi iliyopita dhidi ya mpinzani wake kutoka South Africa nadhani.
Bongani.
Tuliona mlikuja na surprise ya Oscar na wanafunzi, Oscar kuvaa uniform.
Ndio.
Naona ilikuwa support nzuri sana kwa wanafunzi, kwa watu wa Nakoz, pia kwa ujumla kwa watu wote wa Mabibo waliopokea ile swala, ile zoezi kwa zuri sana. Watu wanataka kufahamu kwa sasa wanakuja na surprise gani?
Nisingependa kuizungumza ni surprise gani ambayo tunakuja nayo. Ila nataka niwaambie wakae mkao wa kula. Kwanza tunaanza na kwenye kupima. Siku zote bwana ushindi unapatikana kwenye kupima. Ukishakuja vizuri kwenye kupima basi mpinzani wako lazima awe na pressure. Na nataka nimwambie Tony Rashid mdogo wangu, umeakanyaga. Yaani umeakanyaga.
Na tumeona Tony muda mwingi akuwepo nchini Tanzania, alienda kucheza, aenda kufanyia mazoezi South Africa. Je, amuoni kama inakuwa kutokana amejificha na mpaka sasa muelewi mbinu zake tofauti na mechi zake mbili zilizopita dhidi ya Bongani Mahlangu mlimuona. Je, kwa sasa hivi hamwezi kuona kama kuna shida kwa sababu atakuwa mwasumbua sana au kocha anasemaje?
Mimi mwenyewe ninayeongea hapa ni mwenyekiti wa timu Nakozi, pia ni mkocha msaidizi. Mapungufu ya Tony Rashid tunayajua. Usimenielewa, zile nguvu zake zile zitakuja kumsaidia baadaye na mimi nataka
Lakini tuliona hata Bongani pia ilikuwa shida kwa Tony Rashid. Yule muogopi kweli?
hatuwezi kumuogopa. Huyo Bongani sisi tumempiga, yeye kampiga, yeye kapigwa. Kwa hiyo advantage tunayo kubwa tu kama sisi timu Nakozi, timu Oscar Richard. Sisi yeye alivyocheza na Bongani alipoteza mechi japokuwa palikuwa na utata kwenye maamuzi.
Alishinda.
Naamini
Mechi ya kwanza alipoteza.
na Sabero.
Yeah, mechi na Sabelo ndo alipoteza.
Mechi na Sabero. Sasa huyo Sabero ambaye tunamzungumza sisi tumecheza naye tumempiga.
Lakini wanasikia maneno alikuwa mengi sana kusema kwamba Sabelo alikuwa hajafanya mazoezi, mechi kama ameshtukizwa, Sabelo ilikuwa hivi, sio Sabelo tunacheza na Tony Rashid au kuna kwenda ndani yake au kuna mengine pia.
Mimi sitaki kuamini bondia professional siku zote bwana anatakiwa awe tayari kwa mchezo. Ukizungumza kwamba kufanya mazoezi mimi nakataa kwa sababu bondia kushakuwa professional wakati wote na muda wote mechi inakuwepo. Sasa ukiniambia kama hajafanya mazoezi, hizo ni sababu tuna watu kutaka kama vile kutuonekana kwamba sisi hatujafanya kitu juu ya Sabero.
Mimi Nakozi nawafahamu. Nakozi bwana hawanaga jambo dogo. Nakozi hawanaga jambo dogo. Kama nilivyowaambia, Nakozi hawako peke yao, wako wengi. Niko na ndugu yangu atajitambulisha na atasema yeye ni nani pale Nakozi. Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari ndugu yangu.
Kwema kwema, niambie. Wewe ni nani pale Nakozi?
Poa, kama mimi bwana Nakozi ni kiongozi, ni msaidizi wa kiongozi mwenyekiti.
Au ni nani pale? Ndio.
Mimi naitwa Faradi Daji na pia ni super second wa mabondia wa Nakozi yani. Ukimwona bondia Nakozi ulingoni lazima na mimi unione pale.
Yeah.
Tunaenda kwenye mechi ya Tony Rashid, ni mechi ambayo inasubiriwa sana kwa hamu Tanzania. Sio Tanzania, tuseme Afrika nzima, kwa sababu ni mechi ambayo imezungumzwa sana na mechi ambayo kwa ndio mechi ambayo kwa sababu Tony Rashid naye pia aliondoka nchini kwa kimbia kusema nyewe mna mambo mengi sana mwe mchie kuja kuchungulia kupiga leo kumwangalia mazoezi yake na ameenda kutrain South Africa. Kwa jambo hili mnalichukuliaje?
Kwanza sisi tunataka tuambie Tanzania mechi sisi ndio tuliitaka, hajaitaka Tony. Sisi ndio tuliitaka mechi na Tony. Na tunakwenda kuwaambia Watanzania, Tony tunakwenda kumpiga tena, tunakwenda kumpiga kipigo kibaya. Tony tunajua kaenda South Africa akafanya mazoezi, lakini tumsaidia kama alivyosema kiongozi wangu hapo, haitumsaidia. Sisi tumejipanga vizuri, Oscar yuko vizuri, na tutakuja kuwaaminisha Watanzania kwamba NACOZ ni kambi ambayo ina mabondia bora Tanzania na East Africa kwa ujumla. Hilo ndio tuloandalia, kambi bora Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Kambi?
Kwa hiyo tunakwenda kumpiga Tony Rashid na tunakwenda kuwapiga mabondia wote kutoka mbele, sio Tony tu. Tukitoka kwa Tony kuna mtu tunamtaka pale juu pale.
Mtaongea kwa leo au kwa
Siku nyingine, ya hiyo siku nyingine.
Bwana, kabla tunaenda mwishoni, lakini bado pia kama niwaambie NACOZ wana watu. NACOZ ni timu ambayo wenyewe wanasema kwamba East Africa na kati hao ndio timu ambayo inaongoza na washabiki wengi na timu ambayo pia ina mabondia wakali. Bwana, mambo vipi?
Shwari, niambie ndugu yangu.
Wewe bwana wewe.
Yaani kwa kifupi tu, yani ikitoka Simba na Yanga tunaofuata ni sisi.
Simba na Yanga?
Ikitoka Simba na Yanga tunaofuata ni sisi kwa mashabiki.
Ni NACOZ.
Yeah.
Wewe ni nani pale NACOZ? Naitambulisha majina yako.
Yeah, mimi pale ni mhamasishaji. Naitwa Bugo Njechele. Mimi ndio pale kazi yangu kuhamasisha, kuplani vitu vinapotokea.
Wewe ndio mipango yote tunaona anakuja na uniform, anakuja na nini, wewe ndio kila kitu pale.
Ya, si ndio tuna na tumekuja na mfumo mwingine sasa hivi.
Hai bwana, hongera sana.
Hatuhatajii mtauona kwa sababu sisi hatuongeagi. Alafu nataka nimwambie kitu kimoja Tony. Yeye kaenda South Africa. Anataka kupigana na Oscar. Wakati huyo wa South Africa Sabelo anaishi huko huko na akapigwa. Sasa sita itakuwaje yeye mwezi mmoja huwezi kumsaidia wakati ule anaishi kule ndo maisha yake. Yaani sawa sawa anafanya mazoezi ya kuogelea akakamata samaki kwa mikono, alafu anaenda kumkamata samaki ndani ya maji. Oscar Richard njuju. Yaani njuju ndani ya maji huwezi kumshika kirahisi rahisi. Kwa hiyo Tony atahangaika, lakini mwisho wa siku kitachomkuta mtakiona.
Lakini watu wa Mbezi wamesema kwamba huu ndio mwisho wa NACOZ kabisa kutamba kwenye boxing, wanaanza na Oscar afu wanafuata wengine.
Hajaanzia leo maneno, yalianza kwa Mfaume, yakaja kwa Itaba, yakaja kwa Pius Mpenda. Kwa hiyo tumeyazoea kwa kifupi. Alafu kingine lazima uongee mwisho wa NACOZ kwa sababu NACOZ imekaa pale kileleni muda mrefu. Yaani kama unavyoona sasa hivi Yanga au Man City, kwa hiyo kila mtu akija anakuja kwa nguvu kubwa. Yaani anatumia nguvu nyingi kwa mechi hii moja, lakini
Nini hasa jeuri kinachowapa NACOZ?
sisi ujeuri wetu kwamba sisi tumecheza ngumi muda mrefu sana. Alafu sisi ngumi unajua tulikuwa tunacheza kama mchezo tu wa kawaida, hatukufikiria kama mchezo ni wa pesa, hatukufikiria kama tutakuja kwa hiyo sisi tulikuwa kawaida. Sasa wanakuja kutafuta pesa ndo wanaumia. Kwa hiyo anaona mbona fulani anapigana, yeye anakuja. Lakini sisi tulicheza tu kujifurahisha, kipindi cha hamna pesa, hamna video, hamna nini. Hawa watu wamekuja baada ya 10 daima damdam.
Niibie siri. Niibie siri mimi. Ni raundi ya ngapi mbona naweza matokeo yakapatikana?
Si unajua mchezo ndugu yangu. Yaani
Taratibu taratibu, raundi ya ngapi matokeo yatapatikana?
Sasa nikikwambia hivyo itakuwa kama uchawi. Hapa sio swala la siri, ni swala la mchezo watu kuuona. Yaani sikiza nikwambie.
Maana Tony kaniambia raundi yake.
Yaani
Tony kasema bwana Oscar nikwambie, Tony nimefanya naye mahojiano. Kaniambia bwana Kosi nikwambie, Oscar akimaliza raundi 10 mimi naacha boxing. Sio mimi, Tony Rashid.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wana michezo, wenzetu wana vitezo. Sasa vitezo vina maelezo ya kule kwenye vitezo wakipewa ndo wanatuletea sisi mambo yani mambo ya kishirikina, yani hawezi kutoka bila kuangalia utaratibu wa kutoka.
Tendo ni nini?
Kwa hiyo anachojua raundi ngapi ndo kashamba na mtaalamu. Si unajua? Sasa sisi hatuna hizo. Sisi unapigwa raundi yote, hatujui raundi ngapi utakufa. Unaweza ukapigwa KO, unaweza ukapigwa kwa pointi. Lakini sasa wenzetu sababu kupigwa utapigwa.
Pigwa utapigwa tu.
Lakini wenzetu kwa sababu washirikina wanajua hadi raundi za kupiga, sisi hatujui mambo hayo. Sisi tunajua mazoezi tu.
Bwana Tony, kumbe kamati yako, kumbe una kamati nyingine bwana pale ya kuangalia kwa babu. Mimi huko bwana sipo, wale maneno kutoka kwa team NACOZ. Bwana tupo katika ofisi za Lobby One Farmers. Neno moja kwa mheshimiwa Robi.
Mimi bwana napenda kwanza kumshukuru Lobby One Farmers kwa uwezeshaji wake katika michezo. Anatupa nguvu kiukweli, kwa sababu kuna vitu vingine kiukweli kama sisi tuna mambo mengi vingine hatuviwezi.
Mimi nimependeza huko.
Kwa hiyo kama hivyo anapo tu brand sisi kwenye mavazi tunamshukuru, umeona. Kwa hiyo tunaomba aendelee hivi hivi kwa sababu yeye ndo anahamasisha ngumi. Yaani bila Robi kwenye ngumi nadhani haiwezi kuwa hivi. Yeah.
Bila Robi kuna ngumi.
Haiwezi kuwa hivi.
Ndio tunakutana kwenye mambo yetu ya titi. Bwana, wewe ni balozi wa Lobby One Pharmacy ni ambasada mkubwa sana na hongera sana. Tumeona leo mwakabidhi t-shirt NACOZ, TEAM NACOZ. Ni kitu gani ambacho unajivunia tangu uwe balozi wa Robi One Pharmacy?
Kwanza mimi naitwa Mustafa Omar Mustafa, ni balozi wa Robi One Pharmacy. Sisi Robi One Pharmacy tunahusika na dawa za binadamu na vifaa tiba, na tuna branch hapa mtaa wa Nyamwezi na Kipata, Msimbazi pamoja na Gongo la Mboto kituo kipya. Kote tunapatikana na dawa zetu ni nafuu na zipo katika kiwango bora kabisa. Kuwagawia ma t-shirt mabondia. Tumegawa t-shirt ya mtu mmoja anaitwa Oscar.
Oscar Richard ndio.
Huyu anatoka nani, TEAM NACOZ. Yuko vizuri na ndio maana tumedhamini, si yeye tu, tumedhamini na watu wengine. Kwa hiyo utatukuta kwenye ngumi na kwenye mipira pia. Tupo kote. Utatuona kote, kila sehemu unapoenda lazima uikute nembo ya Robi One Pharmacy.